Hii ni nakala ya mkataba wa kihistoria kutoka mwaka 638 iliyozawadiwa kwa Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na Theophilos Yiannopoulos, Patriaki wa Orthodoksi ya Kigiriki wa Jerusalem mnamo Septemba 13. Nini umuhimu wa mkataba huu? Mkataba huo ulitolewa na Khalifa wa pili wa Kiislamu Umar ibn al-Khattab. Mkataba huu ulihakikisha uhuru wa kidini kwa Wakristo wa Jerusalem baada ya miaka 500 ya utawala dhalimu wa Waroma. Kwa mkataba huo, Umar aliwahakikishia Wakristo kwamba makanisa yao na maeneo matakatifu hayangeharibiwa na akawahakikishia haki ya kufuata dini yao kwa uhuru bila kulazimishwa kusilimu. Ilitolewa kwa Patriaki Sophronius, kiongozi wa Kikristo wa jiji hilo chini ya utawala wa Byzantine wakati Yerusalem iliposalimu amri kwa khalifa wa Kiislamu. Zawadi hii ya kihistoria kwa Rais Erdogan inatolewa wakati ambapo vita vya Israeli dhidi ya Palestina tayari vimeharibu makanisa matatu ya kihistoria ya Gaza, pamoja na mashambulizi yanayoendelea ya walowezi wa Kiyahudi dhidi ya Wakristo huko Yerusalem, huku vizuizi vya Israeli kwa Wakristo kufikia sehemu zao za ibada.